Global Exclusive.
Sister Fey, mambo vipi?
Safi, mambo.
Wow, uko good?
Yeah, I'm good.
Za siku.
Nzuri.
Sister Fey, kwanza nikupe hongera, sijui nikupe hongera kwanza kwa sababu hii kitu asilimia kubwa sana ya vijana wanatamani kuifikia hatua hii, lakini wewe umeweza kuifikia katika umri gani?
Baby. Eti, na miaka mingapi?
Baba, mke wangu ana miaka ile ambayo mimi naipenda. Kwa hiyo
Mingapi?
eti mke wangu ana miaka mingapi?
25.
Sio 24?
Si ndio nimetimiza?
Ah, 25 umetimiza juzi. Juzi. Mke wangu ana miaka 24.
Ah, 25.
24, 25 ametimiza juzi.
Moja kati ya picha pamoja na video ambazo zina trend sana kwa sasa Instagram na kwenye mitandao mingine ambayo unaweza ukapita pita huko ni engagement yako ambayo imekuwa surprise kwa watu wengi.
Kwanza ni kusahihisha kidogo, I will say kwamba sitofanya tena kiki.
Okay.
Yes. Ile ilikuwa kiki. Nilisema sitofanya tena kiki. Yeah, real. Never. Sitofanya tena kiki. Sasa hivi nitakuwa tuna reality life.
Okay.
Aha. Yeah, na yeah, haya ni maisha halisi kabisa.
Kwa sasa hivi hii ni reality.
Na imetokeaje ni kwamba tu Nirrow nilisoma naye classmate wangu.
Lini na wapi?
Miaka mingi kidogo, darasa la saba tumemaliza mwaka 2000 na ngapi baby?
Mbili na sina mbili.
Darasa la saba.
Darasa saba. Sina kumbukumbu vizuri baby, long time. Tumesoma wote na inshallah Mwenyezi Mungu alijalia tukakutana sekondari pia vile vile chuo pia tukakutana.
Chuo.
Yaani kama Mwenyezi Mungu alikuwa ananyoosha madaraja, tukakutana chuo, yes, tukaja kupotezana tu sababu chuo tulisomea Nairobi, tukaja kupotezana, yeye aka amekuja huku Tanzania, mimi nikanibaki kule na nasomea, nilikuwa nachukulia diploma ya utengenezaji wa nywele. Unajua mimi ni mtengenezaji mzuri wa nywele, yes. Kwa nikawa natengeneza nywele kule, yeye akawa amemofu huko, akaendelea na mambo yake.
Okay. Kwa hiyo tangu mlivyokuwa kule mlikuwa mna date ama ilikuwaje?
No. Hatujawahi kudate maskini. Yaani tulikuwa washikaji sana. Tulikuwa washikaji sana. Yaani family friends. Nafikiri kama una classmate wako ambaye labda unaenda hata kwao, unalala nyumbani kwao na dada zake, na yeye anakuja kwenu, analala na kaka zako. Yaani hivyo family zinajuana.
Kwa hiyo nyie ni family friend.
Yes.
Really?
Yes.
Okay.
Yes, yeah.
Okay.
Yeah, na it's the same age sisi unavyotuona.
Yeah.
Aha.
Wote mna miaka 25.
Yeah.
Eh? Nirrow, unaona miaka 25.
Nimemzidi kidogo.
Na mimi sitaki unizidi.
Okay, ilikuwaje sasa baada ya Nirrow kutoka Nairobi kuja Tanzania? Na alikucheck, ilikuwaje mpaka mkaanza kudate mpaka mkafikia hivyo ilivyokuwa?
Okay, alikuja Tanzania. Baada ya kuja Tanzania akanitafuta. Wapi mama, nipo. Akaja. Alipokuja akaniambia okay, mimi sasa nataka natafuta kazi, lakini pia nina ka ofisi nimekafungua. So ngoja ni buzibuzi hapa tuone mambo yanaendaje. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sasa wakati yuko hapa nyumbani kwangu tunaendelea kuangalia jinsi gani mambo yake yatakaa sawa sawa. Tunakumbuka mambo ya shule maskini, hiki kile. Naambia vitu ni vizuri, tunaweza tukachekesha Instagram. Yes. Basi sawa, tunavishoot tunapost. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, Nirrow anaona, Fey, mbona upo tu? Na mimi nipo tu. Bwana, kwa mchumba wangu, unajua zile naambia mtoka. Sitaki hayo maswala. Yeah, real, yani joke, joke, joke kabisa. Nikaona no, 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 haiwezekani. Lakini siku hivyo zinazidi kwenda, ananifurahisha, namfurahisha pia. Mimi napenda sana kucheka na ananichekesha, wanajisikia amani kabisa kabisa. Nirrow ni mtu wa kwanza ananifurahisha kabisa. Yani sikai bored, yani hata unikere nini. Nirrow nikimwambia tu baba kuna mtu ameniuzi, yani hata kama yuko kazini atarudi. Aje tu kunichekesha afu aondoke. Basi nakuwa niko happy. Sasa amefanya hiyo proposal ya kwa nataka tu niwe mchumba, mchumba, mchumba. Hatujaikana sawa. Siku ya kuzaliwa kanifanyia ile surprise.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise. Ulikuwa hujui kama utakuwa engaged.
Of course. Yaani sikujua kabisa kama atanivesha pete. Nilichojua ni kwamba okay, yeye anaendelea kunitania tu mimi mchumba wake, nataka tuwe mchumba wangu. Sitaki hata ukiona zile posti zangu mimi naposti kumshikaji, kwake anaposti mke wangu. Namwambia usiposti hivyo bwana, anasema mimi namaanisha nakupenda.
Okay.
Basi ika happen hivyo.
Okay. Na naona kama mnaishi wote, mmeanza lini kuishi wote?
Tumeanza kuishi wote toka ametoka Nairobi.
Okay.
Amekuja tu nikamwambia basi mimi nyumba kubwa, unajua nyumba ni kubwa, vyumba vingi, niko peke yangu. Nikamwambia chumba iko hapo karibu baba, choo chako iko huko na mimi chumba changu iko, choo changu iko karibu. Of course. Yeah, like ushikaji.
Nirrow. Hebu ongea kitu hapo. Yaani mshikaji ukakaribishwa kama mshikaji na mkaanza kuishi wote.
Yeah, of course, kwamba mimi nilimcheki hivyo mshikaji akaniambia Nirrow, njoo, mimi nina ofisi ambako nimefungua, lakini ndoto yangu mimi ni kubwa zaidi. Unajua Fey ni star, ni famous, anajulikana. Mimi na Fey ni watu tunajuana muda mrefu, japokuwa pia hata shuleni pia tulikuwa tunataniana mpenzi mpenzi za vile za uchumba uchumba shule. Ya, kwa nilivyomcheki akaniambia nini Nirrow, haina shida, njoo. Nikaja nikaonana naye tukaongea. Ndio hivyo, kwa tukajikuta tu, yani mimi naweza kusema kwamba of course kwamba mimi nilikuwa niko single, yeye yuko single, kwa hiyo tukajikuta tu zile movement zina happen, tunakaa mpaka saa 8 usiku tunapiga story na nini vile.
Mkaanza kuhama chumba.
Titititi, basi mwisho wa siku tukajikuta tumeondokea kwenye mapenzi, na of course mimi nampenda real kabisa. Sema yeye ilikuwa ngumu mimi kunipenda kwa sababu anaona kama
Mmeshamsumbua sana dadangu nyinyi.
Yeah.
Alafu watu wengi wanaamini kwamba mtu anayekuja kwa Sister Fey anafuata kiki, inakuwa hivyo.
Anafuata kitu.
Kwako wewe uko really kwake ama kuna kitu unakitafuta kutoka kwa Sister Fey?
Mimi nadhani Fey ni mwanamke anayejielewa, ni mwanamke anajua nini anafanya. Kwa mpaka muona ameamua hilo swala kuliweka wazi na kulitangaza. Fey hajawahi kumtangazaga mume wake. Fey hajawahi hiyo issue na hujawahi kusikia kwamba Fey kavalishwa pete.
Sister Fey alifunga ndoa lakini.
Nilikuwa ni kazi. Mimi ninachokifahamu ilikuwa tu ni kazi, kwa sababu ukiangalia age ya Hollystar,
Haelezei yule. Huyu anayejua maisha yangu mengine babe. Yule wa
Hata All Star pia mlifunga ndoa lakini
Ah. Ilikuwa ni kazi.
na mkajitambulisha na vitu kama hivyo.
Hiyo ilikuwa kazi na ilivyoisha nikasema kabisa ni kazi. Yeah, na nikasema sitofanya tena kiki. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Lakini watu wengi wanaamini tu hii ni kiki. Yaani asilimia kubwa ya watu wanaamini hii ni kiki.
Unajua huwezi kumtoa mtu fikra zake vile ambavyo yeye ameamua. Japokuwa ukiingia Instagram unakutana na vitu vingi sana, mtu anajisikia bando ni lake, anaweka simu ni yake, huwezi kumshika asifanye hivyo. Lakini mwisho wa siku kwamba wao wenyewe ndio watakuja kutoa say kwamba ilikuwa ni kiki au sio kiki. Kwa hiyo acha tu tuone Watanzania. Unajua huwezi kumbadilisha Mtanzania vile ambavyo anavyotaka yeye. Ni fuata upepo tu, akibakiki upepo ukienda huku ataenda, ukirudi huku atarudi.
Nirrow unafanya mziki, Sister Fey anafanya mziki. Hii inaleta picha fulani hivi kwa watu kwamba tumezoea kuona wasanii wengi wakitaka kutoa ngoma, wakitaka kufanya kitu fulani lazima ataanza na kakiki fulani hivi. Kwenu hii iko vipi?
Kwa upande wangu mimi kwa tofauti kidogo. Najua mimi nimetoa nyimbo yangu ya Udaku ina kama sasa hivi wiki ya 3 au mwezi. Na wakati mimi nimetoa nyimbo yangu hakukuwa na hizi drama ambazo zilikuwa zinaendelea ambazo watu wanajua ni kiki. Nilikuwa nimetoa nyimbo yangu na inaenda alhamdulillah, inafanya vizuri, na kuna kipindi hapatikani nimesafiri na baby. Kipindi kilikuwa baby ulikuwa bado?
Mshikaji.
Alikuwa mshikaji. Tulisafiri kwa interview Morogoro, Dodoma, wapi pia ukiangalia utaona matukio. Tulikuwa washikaji. Kwa hiyo afu mimi nimewekeza sana muziki wangu mikoani. Yes, sababu nimesafiri sana hivyo. Kwa hiyo mimi nikienda huko nafanya show, fanya interview ni hivyo. Kwa hiyo nikamchukua mwanangu tukasafiri akanisupport. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni mwepesi kunielewa, ana program zake pia vile vile ni msimamizi, ana makampuni anasimamia hivyo, watu wameingia naye kazi. Kwa hiyo inawezekana kwamba anawakera watu kwa sababu ya kumfurahisha tu mshikaji wake ni furahi, kwa sababu ni barozi, lazima muda wote anafuatilia mambo yake na nini, lakini aliacha time yake akasafiri na mimi, tukaenda tukaa sijui siku 2 siku 3, tukafanya mambo yetu kule, tukamaliza, tukarudi Dar es Salaam. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu, na pia ni kitu ambacho kimenifanya kwamba nione huyu ni mwanamke wa tofauti.
Huyu ni mwanamke yule ambaye mimi namtaka. Unajua mimi napokuwa na mwanamke kwenye mahusiano, nahitaji mwanamke nimfanye mshikaji wangu, yani awe mshikaji wangu. Kwa hiyo maisha ambayo nilokuwa naishi mimi na Fey, yani asingekuwa mpenzi wangu kwa kweli sijui, yani kuna kitu ambacho sijui hata nini, sijui hata nini.
Nirrow, wakati unaanza kudate na Sister Fey, ulikuwa kwenye mahusiano ama haukuwa kwenye mahusiano?
Nikisema kwamba sikuwa kwenye mahusiano nitakuwa muongo, na pia vile vile nikisema nilikuwa kwenye mahusiano nitakuwa namkosea mpenzi wangu.
Kwa hiyo ulikuwa una hii.
No. Naweza kuwa kwenye mahusiano lakini asiwe mahusiano sahihi. Na wengi tunaishi hivyo, lakini mimi ni mtu mzima najielewa sasa hivi, nahitaji familia na nini. Alafu pia haikuwa issue kubwa sana kwa Fey kwa sababu mimi na Fey wakati tuko wadogo nahisi kama ndio mwanaume wake wa kwanza.
Mwanaume wake wa kwanza ukimaanisha kwamba ulimtoa bikra.
Inawezekana.
Baby, hiyo ni siri.
Yeah, mimi ni mwanaume wake wa kwanza Fey nimetoa bikra.
Baby.
Yeah.
Sister Fey, hebu ongea kidogo.
Dunia ijue.
Bana.
Maana nyie mshaanza kuniambia mmeanza tangu, yani nyie ni nini, ni schoolmate. Sio? Hiyo exclusive.
Nisamee lakini baby. Yeah, kwa hiyo haikuwa ngumu kumtafuta Fey, na ndio maana hata tulivyokuwa tunaishi, japokuwa kwamba ni muda mrefu tulipotezana, lakini kwamba nilikuwa na energy kwamba alishawahi kupita kwenye mikono yangu.
Okay.
Yes.
Moja kati ya video pia ambazo zinasambaa kwamba siwezi kumdate mwanamke asiye na hela.
Of course. Of course. Na nadhani hicho ni kitu ambacho hata Fey alikuwa anakifahamu. Yaani mimi na Fey idididi tulipotezana miaka kadhaa, wakati nilikuwa na makorokocho yangu mengi, yani anajua kwamba Nirrow, of course Nirrow alikuwa hawezi kudate na mwanamke ambaye hana pesa, lakini pia nilikuwa sijapata mwanamke sahihi. Yes. Kwa hiyo nimepata mwanamke sahihi.
Kwa uko tayari kutengeneza maisha na Sister Fey?
Ndio hivyo niko naye. Tushaanza kutengeneza, ndio maana unaona tunaishi wote kwa sababu
Is this right kukaa pamoja kwa wakati ambao ndo kwanza mmekuwa wachumba? I mean kwamba mpaka kwanza mmekuwa wachumba, umeshafika kwa kina Sister Fey, ndo maana yake, umeshatoa mahali na ndo maana yake mpaka mkaanza kuishi wote, lakini pia ndoa ni lini? Kwanza unithibitishie hivyo vitu.
labda tu nikwambie kitu kimoja, sawa? Mpaka unaona mimi naishi na Sister Fey, hapa ni kwa Fey, alright? Wanakuja wadogo zake, kuja baba yake, kuja kaka zake. Ina maana mpaka unaona mimi naishi kwa Fey, unaona mpaka pete imetolewa, basi kila kitu kimefanyika. So tuombe tu dua na nyie Global hapo mkitoa mchango wenu, mambo bulbul.
Hey.
Yeah.
Kwa ndoa end time yani.
Yes, kama
Umeplan iwe lini?
ndoa ni siri yangu mimi na mke wangu, kwa sababu pia
Lakini hii ni hatua kubwa sana ujue. Ina maana tayari imesha settle down kila kitu, ndoa na vitu.
yani hatua kubwa. Kama mlivyoona nimemvesha pete, basi tutakuletea kadi ya mwaliko. Yeah. Kwa sababu mimi sipendagi michango ya watu. Mimi na mke wangu tumependana wenyewe, linaweza likatokea tatizo.
Na ana hela.
Of course mke wangu, yeah, hiyo ni true.
Na ana hela sasa. Hivi kuna mapenzi ya kweli kweli hapo? Nirrow, mimi mbona mmenichanganya?
Hata mimi
Kwa hela zikiisha za Sister Fey hamna mapenzi tena.
No, let me tell you something. Unajua kuna vitu ambavyo alikuwa akivisema Instagram ni kwa sababu tu ya kuwatoa watu stress. Umekuja hapa umenipigia simu, Dafei upo nyumbani? Nilikuwa natoka naelekea TRA, lakini mume wangu alishatoka toka asubuhi, ameenda kazini. Kwa heshima na taazima, cause napenda mwandishi wa habari kwa sababu wewe bila mimi huwezi kuwa wewe, na wewe na mimi bila wewe siwezi kuwa wewe. Yeye tunategemeana. Nikampigia mume wangu, nikamwambia please come. Namuita mume maskini. Mungu anisamehe, lakini tumeshazoeshana hivyo. Kwa sababu bado hajawa mume, lakini hivyo. Nikakupigia simu. I mean, nikampigia. Baby, kuna waandishi wanakuja, naomba urudi mara moja. Sasa ile inamaanisha nini? Ameenda kazini kutafuta pesa. Sawa? Even me. Kwa hiyo tunategemeana. Ana pesa zake na pesa zangu. Na sasa hivi kwa wakati tulionao sasa hivi, kama binti umekaa huna shughuli ya kufanya ukategemea upate mwanaume. Sawa? Ukipata mwanaume kukuwekea 10,000 nyumbani, basi ukubali na manyanyaso, ukubali na, yani ukubali na kila kitu. Hakunaga wanaume wa hivyo sasa hivi. Mwanaume sasa hivi anahitaji mwanamke mpambanaji. Hata kama uuze miogo barabarani, lakini tu una 2,000, 3,000 na wewe unaingiza. Huyo mwanamume atakuheshimu sana.
Kwa hiyo pia ni kwa mabinti pia. Yaani lazima tufanye kazi. Na wanaume lazima pia wapambane. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo Nirrow ana shughuli zake, ana ofisi 3 za dread.
Nilivyoona hii hapa engagement, nilitamani sana kujua kwamba pete hii imegharimu kiasi gani. Uliambiwa kwamba pete hii imegharimu kiasi gani?
Mume wangu hataki kuniambia.
Nirrow, niko naye hapa, mimi ataniambia. Nirrow, hii pete imegharimu kiasi gani? Yaani mpaka ukaamua sasa Sister Fey nampa hii heshima, namvalisha shilingi ngapi mkononi?
Labda mimi niongee kitu kimoja. Kwanza sikupenda mpenzi wangu atambue gharama ya hiyo pete. Lakini pia nadhani hapa juzi kama alishtuka, unajua mimi nina gari. Ya, na gari, lakini alishangaa tu siku hiyo nakuja na pikipiki hapa akaniuliza gari iko wapi? Nikamwambia tu bwana gari iko garage, lakini ukweli ni kwamba ni pete ya gharama kidogo, ni pete ya gharama kidogo, so tuishi kwenye milioni 30 30 hivi, 35 35 hivi. Nadhani hata mwenyewe alishtuka kwa sababu nilirudi nyumbani na pikipiki. Nikamwambia tu bwana gari iko garage, lakini ukweli ni kwamba niliuza gari yangu kwa sababu unajua birthday ni kitu muhimu sana kwa mtu. Birthday ni kitu muhimu sana kwa mtu. Pole baby, no, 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 baby please, no. Baby. Baby please. Baby, baby, baby.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.